Kuzungumza na Isaka, moja ya mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao wanashabikia Young Africans kindakindaki. Nimekuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na sajili ya Young Africans, lakini pia mchezo wao wa leo dhidi ya Azam FC finali ya NMB Mapinduzi Cup. Mzee wangu Isaka, kwanza heshima yako.
Asante sana.
Unaona umetulia bila shaka.
Utulivu upo wa kutosha sana. Si unajua tena sisi wananchi bwana, kila siku ni furaha tu. Kama hivyo unavyoona tuko vizuri kabisa.
Mchezo wa leo ambao watu wengi wanaotazamia sana dhidi ya Azam FC finali ya NMB Mapinduzi Cup, pengine unaona mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Kiukweli siku zote Azam amekuwa akitupa mechi nzuri, mechi ngumu. Ingawa kwa sasa tunashauri kwamba ikiwezekana Azam wajitahidi wachezaji wao kucheza vizuri, sababu tuna mashindano mengi, waga wanafanyia faulo nyingi sana wachezaji wetu. Kwa hiyo Azam ni mshindani mzuri na kwa hiyo leo tutategemea burudani iliyokuwa nzuri zaidi.
Ujio wa Allan Okello tumesikia jana ametangazwa, lakini pia wengine tumejionea na leo atakuwepo jukwani pale na watazama wenzake akina Pacome Zouzoua, lakini jezi namba 10 inaita utata mzee wangu. Jezi namba 10 anavaa Pacome Zouzoua, kipenzi cha wana Young Africans, lakini Allan Okello naye anavaa jezi hiyo. Pengine kutakuwa na mgawanyo kiasi gani hapo? Jezi atakuwa atachukua Okello au jezi atabaki naye mwenyewe Pacome?
Kama kawaida fundi wa mpira anabaki nayo Pacome Zouzoua. Allan Okello ni kijana wetu, mchezaji mzuri sana amekuja, lakini namba 10 ataendelea kuwa nayo Pacome Zouzoua, wala yeye mwenyewe Allan Okello hatakuwa na shida yoyote kumuona fundi wa mpira Pacome Zouzoua ana namba 10. Yani fundi wa mpira Pacome Zouzoua anaendelea kustahili kuendelea kuwa na namba 10 mgongoni.
Mmejiandaje kuwakabili akina Jafet Kitambala, maana ni mchezaji tishio kwa Azam FC?
Kiukweli Kitambala bora ni mchezaji mzuri lakini anakutana na Yanga ina mabeki wazuri zaidi. Yani leo sasa Kitambala ndo ataijua Yanga vizuri kwa sababu toka aje hajaikutana nayo, lakini leo sasa ndo atakutana na challenge iliyokuwa nzuri zaidi, wajue kwa jinsi gani watu wanajua kukaba mpaka AFCON huko wanazungumza kuhusiana na mabeki wa Yanga Afrika. Kwa hiyo leo Kitambala bora mwenyewe atatulia, atakabwa vizuri na atatulia bila shida yoyote. Tunawafunga safi kabisa.
Mnafunga safi kabisa, lakini ikumbuke mtani wako amechoka kuchapika goli moja dhidi ya hao Azam FC.
Vizuri vizuri. Ni kweli. Sasa ukimzungumzia Simba ujue sasa hivi unaizungumzia Simba ambayo iko kwenye matatizo makubwa sana.
Matatizo gani ambayo unaona Simba Sport Club wanayo?
Simba inacheza mechi hata itengeneze nafasi. Wanacheza na Fufuni. Kufunga tu inakuwa ni shida. Mpaka sekunde ya mwisho unakuja kuifunga. Kwa sababu hiyo Simba ana matatizo mengi sana. Lakini acha tumwache yeye aendelee kuhangaika nayo, si acha tuendelee kupata furaha. Kwa hiyo leo sisi Azam tutaona burudani ya mpira ipoje.
Pengine shida ya Simba, kinachotafuna Simba ni kitu gani? Maana tunaona wengine wanasema uongozi, wengine wakisema kwamba wachezaji wa Simba hawana spirit ile kama ya zamani ambao walikuwa wanaionyesha.
Vipo vingi vinavyoitafuna Simba, vipo vitu vingi vinavyoitafuna Simba. Lakini nafikiri hata wao wenyewe baadhi ya mashabiki wao wanaanza kuelewa, kwa sababu Simba kwenye masuala ya utawala, kuitengeneza spirit ya Simba iendane na ukisasa wa mpira wa kisasa, bado Simba wako nyuma sana. Kwa sababu hiyo wanahitaji mabadiliko makubwa. Vinginevyo basi wataendelea kwa hivyo hivyo. Wataendelea kwa hivyo hivyo.
Huyu mchezaji ambaye mnamshangilia leo Allan Okello ni mchezaji ambao ilitafutwa na scout ya Simba, waliibua mwanzo kabisa kwamba walikuwa wanamhitaji Allan Okello miaka miwili nyuma iliyopita, akaenda Algeria, amerudi tena kila kwa na uhitaji wa Allan Okello, lakini engineer amefanikisha. Pengine engineer ni kiongozi wa aina gani kwenye soka letu?
Kwanza ukimzungumzia Engineer Hersi Said unazungumzia kiongozi ambaye ana vision kubwa, kiongozi ambaye yuko smart, kiongozi ambaye ni mpambanaji, kiongozi ambaye kila inapoitwa leo anapambana kuiona Yanga Afrika inafanya vizuri. Kama una kumbukumbu nzuri, hata Aziz Ki mwenyewe alimzungumza, walimtaja kwa midomo, lakini Engineer Hersi Said alienda moja kwa moja kuonana naye mchezaji mwenyewe. Kwa sababu hiyo, yani kuna vitu vingi ambavyo wao watakuwa wanazungumza, lakini kwenye utendaji inakuwa ni sifuri kabisa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima umpe heshima kubwa sana Engineer Hersi Said kwa upambanaji wake na jinsi ambavyo anaweza kufanya scouting yake na kuweza kuwachukua wachezaji waliokuwa bora. Yaani shida inayokuja hapa tunashindwa kuwa wavumilivu, lakini Engineer Hersi halali anaipambania Yanga Afrika kila inapoitwa leo. Analeta wachezaji waliokuwa Very smart ambao ni wapambanaji wa mpira wa miguu. Na ndio maana ukiangalia Yanga Afrika, ukimtaja Celestine Ecua alikuwa anajulikana, anacheza mpira anajulikana. Sio kwamba from nowhere tukaja pale anajulikana. Yaani kila mchezaji aliyekuwa Yanga pale Yanga ni mchezaji ambaye tayari alikuwa na kipaji chake na alikuwa anaonyesha uwanjani mpira mzuri.
Kuna tofauti gani kati ya Engineer Hersi na viongozi wengine wa kimichezo wa nchini hapa?
Kwanza Engineer Hersi ni kiongozi wa kisasa. Mpira unavyozidi kwenda inabidi uwe na viongozi wenye akili kama AI. Ndio ilikuwa nayo Engineer Hersi Said. Kwa sababu hiyo sasa ukienda kwenye vilabu vingine bado wana ule uongozi wa miaka iliyopita ya kile analogy inaitwa, lakini digital lazima uwe na viongozi waliokuwa smart kama Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said anatofautiana na watu wengi sana wa mpira wa miguu.
Kitu gani ambacho ana upekee nacho engineer?
Kwanza Engineer Hersi ni msubutu, alafu anajua mpira unahitaji pesa. Kwa sababu hiyo sasa hii viongozi wengine wamekuwa wakishindwa kwenye hilo kwamba lazima uwekeze pesa nyingi kwenye mpira ili upate mafanikio, lazima uwekeze fedha, rasilimali ya kutosha kwenye swala hilo, na ndicho utakachopata kilichokuwa bora, lakini vinginevyo utakuwa unaongea tu, lakini vitendo inakuwa hakuna. Lakini lazima ujue kabisa Engineer Hersi anazidi kupambana sana kwa ajili ya kuwekeza fedha. Hata anapoenda kuwachukua wachezaji unaona mwenyewe imetajwa milioni mia ngapi tumemchukua Allan Okello, ambayo Simba wao walienda sijui na 400 sijui mia ngapi. Kwa sababu hiyo lazima ujue kwamba kuna fedha inahitajika unapohitaji mchezaji aliyokuwa bora.
Pengine tuamini zile bajeti ambazo mlikuwa mnazisema kwamba mna bilioni 100.
Hiyo ni sababu kubwa mojawapo ambayo inaendelea kuonyesha kuthibitisha hilo, na nyinyi wenyewe mnaona kwamba tulivyokuwa tunamaanisha kwamba unapozungumzia thamani ya bilioni.